Bro, kuna professional boxer na watumbuizaji. Professional boxer kwa kawaida anatakiwa mechi zake achukue miezi 3 mpaka 4. Yaani mtu ambaye anapigana mechi zenye maana, zenye mantiki ya mafanikio, mechi ambazo zina ushindani, mechi ambazo zinaweza kukusogeza rank. Lakini kuna watumbuizaji ambao ni ile ile boxing lakini anafanya kufurahisha watu.
Kwenye pointi mpya town ndani ya mkoa wa Tanga, majiji la Tanga, inaitwa Mwakinyo Food Point, na tumekutana na mhusika mwenyewe ambaye ni mmoja kati ya mabondia maarufu sana wa ngumi za kulipwa hapa nchini, na anatueleza Mwakinyo Food Point, wazo la Mwakinyo Food Point lilitoka wapi? Karibu sana bro.
Oh, shukrani bro. Mambo vipi?
Asi niko fresh, mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Hongera bana.
Asante sana bro.
Ilikuwa ni ndoto yako kufungua hii ama ni moja kati ya mishe zako zile za kujiongezea kipato?
Katika ndoto zangu nyingi ambazo nimekuwa nikiziota kabla ya kuwa huyu Mwakinyo wa leo, ambaye kila mtu anamuona, kila jamii na watu ambao wanaishi kwenye mgongo wa ardhi wanaona au kuelewa ninachokifanya, na hii ilikuwa ni moja ya ndoto zangu, kwa sababu nimekuwa nikipenda kufanya vitu tofauti tofauti. Nimekuwa nikijifunza vitu vingi kutokana na maisha ambayo nimeyapitia, hususan marehemu mama yangu Bi Fatuma alikuwa ni mpishi mzuri sana, kwa hiyo nilikuwa napenda sana vyakula vyake. Imenifanya nijue ladha ya vyakula, imenifanya nijue upishi mzuri, imenifanya nijue nini cha kufanya nikiona mahali kuna uhitaji wa watu kupata chakula kizuri. Kwa hiyo ni moja ya plani yangu katika plani zangu nyingi, akikuja tu kama freestyle. Kila ambacho nakifanya kwenye maisha yangu huwa tayari nilishakitengenezea ndoto na muda wake tangu nyuma.
Tumeona wanamichezo wengi ukiangalia kwenye upande wa mpira, wengine wanafungua maduka ambayo yanauza vifaa vya michezo, na wengi nadhani walikuwa wana picha ya kwamba Mwakinyo naye atafungua duka la vifaa vya michezo, hususan vifaa vya ngumi, lakini wewe umekuja na wazo hili la kufungua sehemu ya chakula na umetueleza namna ambavyo nini kilikuinspire mpaka kuweza kufanya hivi. Kwenye swala la gharama, umewekeza kiasi gani kufanya hichi ambacho tunakiona leo, na uliwekeza kwa muda gani kupata hichi ambacho kipo leo?
Binafsi mimi ni Muislamu na niko sana kwenye imani juu ya kila kitu ninachofanya, lakini I believe ya kwamba ukijitofautisha na chochote, Mwenyezi Mungu naye atakutofautisha. Boxing ni sehemu ya maisha yangu, ni sehemu ya kazi, ni kitu ambacho nakipenda. Watu wana wasiwasi sana wakipigana, lakini mimi na enjoy sana nikiwa napigana, kwa sababu ni kitu ambacho sijasukumwa na mtu, ni mapenzi yangu, kinagusa hisia zangu endapo najua na fight. Lakini hili swala la msosi liko katika maisha yangu tu, napenda. Yaani ukiachana tu na kuwa Mwakinyo, lakini katika hali ya kawaida napenda sana kujaribu jaribu kupika. Nafikiri hata washikaji zangu wa karibu wanaliona sana ili, kwa sababu ndo jambo ambalo nalifanya nikiwa nao wakati mwingi tukiwa hatuna cha kufanya, kwa sababu sisi watu wa mitungi na nini, kwa hiyo tuna mechi sana kwenye misosi. Kwa hiyo najua kupika baadhi ya vyakula, lakini natamani kujua vingi zaidi, lakini ndio sababu ya mimi kuwafikia kwenye mgahawa. Lakini na ndoto pia ya academy ya boxing, kwa sababu nimekaa Amerika, nimejifunza namna gani wanakuza boxers wao mpaka kufika viwango vikubwa ambapo naamini hata huku linawezekana. Ni kwa sababu tu tumekosa viongozi ambao wana nia halali za kuwasupport wachezaji wadogo wafike katika ndoto kubwa. Kwa hiyo naamini itakapokuwa tayari yangu mimi, nitafanya kwa mapenzi, nitafanya kwa moyo, ili kuona Tanzania siku moja inaweza kutoa mabingwa ambao wanaweza kufika nafasi zile bila ya kuhitaji chochote kutoka kwao. Wanafanya kwa sababu natamani siku ambayo naweza kuwa sipo katika mgongo wa ardhi, lakini maneno yangu yawe yanaishi, lakini pia imani na moyo na upendo ambao nitauwekeza kwa watu wengine utakuwa ni sehemu ya kukumbukwa katika maisha yangu. Hilo ndo ambalo naazimia kulifanya zaidi.
Tumewekeza kiasi gani mpaka kufika hapa leo?
Bila kupepesa macho na kusema uongo, ujenzi haujakamilika kwa sababu niliamini nimemaliza ujenzi, lakini ulivyokuwa inajengwa hapa mahali sikuwa Tanzania, nilikuwa Amerika, na nilikuwa na wish nipate hela siku moja nyingi ya pamoja ili niweze kufungua ofisi, lakini sasa haikuwa wakati ule ambao nilikuwa mimi nataka, Mungu akuwa amepanga.
Kwa hivyo nilivyokuwa Amerika nilikuwa napigana sana kwenye mazoezi. Kwa hiyo Amerika wakikuona umekuwa mzuri sana kwenye sparring, unawa challenge mabingwa, inakuwa watu wanauza clip zako zile kwamba bwana kuna dogo mmoja tumemkuta gym fulani mzuri. Kwa hiyo boxers wakubwa wakiwa wana mechi walikuwa wananikodisha mimi kuwa sparring partner wao. Kwa wiki napigana siku tatu, Jumanne, Alhamis na Jumamosi. Unaona? Kwa hivyo kila mwisho wa wiki nilikuwa nalipwa $1,000 baada ya sparring, ambayo ni kama milioni 2 na pointi. Ndio hela ambayo nimeikuwa nikiituma huku kwa kusimamia ujenzi, ambapo sasa hivi nakimbiza kama kwenye milioni 18 kwa sababu ujenzi haujakamilika kama ninavyotaka. Nimeona kuna vitu vingi vina mapungufu. Kwa hiyo hesabu za hivyo vitu nafikiri nakimbiza kama kwenye 18 20 ili kufunga ujenzi wote. Lakini alhamdulillah tulipo si haba, na kitu kinachonipa nguvu zaidi ni kwamba kila anayeona ambaye ni mtu mpenda maendeleo lazima kuna neno la kimaendeleo ataliongea na litagusa hisia zangu kuona sijajutia hichi nilichokifanya. Lakini pia mbali na yote, mi naipenda sana Makorora, ndio sehemu ambayo nimezaliwa, ndio sehemu ambayo natamani kuona fursa nyingi zinakuja hapa, ndio sehemu ambayo natamani kufanya mabadiliko kuwahusu watu. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa nimeileta nyumbani na watu wangu wameipokea vizuri. Mataa hayafanani na bei. Yaani ukipangalia panatisha, lakini nimeweka bei rafiki ili kusudi jamii yangu isiwe mbali na mimi na wageni wote ambao wanatoka mbali waone kama hii ndio place yangu. Na kama unaona kuna picha mule za watu ma legend wa boxing wengine wa kidunia wakubwa wenye history.
Tupac.
Yes. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kibunifu, lakini pia ni sehemu ambayo ndo naweza mara kadhaa kukutana na watu ambao wana uhitaji wa kuonana na mimi katika mazingira ya kawaida wasingeweza kuniona.
Imekuwa ni changamoto ama imekuwa ikijirudia kwa baadhi ya mastaa wengi wa ngumi, tukiona wanakuwa hawafiki mafanikio yale ambayo wanayapata, tofauti na mastaa wengine wa mziki. Mastaa wengine wa ngumi wanapigana kipindi kirefu, lakini mwisho siku maisha yao yanakuwa ya kawaida. Huoni hili ndo lilikufanya ushtuke kuitengeneza kesho yako kabla ya leo ambayo iko bora zaidi?
Mwenyezi Mungu anasema ya man la hataju ila albayan wa tafsir. Sio bwana. Yeye ni Mungu ambaye hahitaji kutafsiriwa kwenye moyo wetu tunawaza nini. Mara nyingi napenda kupigania au kufocus ambavyo naviona mimi naviweza, kwa sababu yeye ndo anaona vilivyo ndani yangu. Kwa hivyo kwa nguvu yake na rehema yake anaweza kuniafikisha zaidi, na mara zote dua yangu namuomba Mwenyezi Mungu anifikishe ambapo hakujawahi kufikwa. Haimaanishi nitachukua muda gani kufika huko. Unaona? Kwa hiyo siamini kwenye kushindwa, siamini kwenye kuharibikiwa maisha, siamini kwenye watu kunichukulia vibaya, siamini kwenye chochote kile. Kwa sababu hata nilivyokuwa Mwakinyo, nilivyokuwa Hassan najitengeneza kuwa Mwakinyo, nilikuwa na changamoto kubwa sana kuaminisha watu kuwa na ndoto kubwa ambayo ni pesa, na wao iwaingie kama ndoto alafu waone kama ndoto ya Mwakinyo itakuwa ni pesa kama ambavyo nimekuwa pesa na kila mtu anaona. Hiyo ilikuwa ni changamoto ngumu, lakini kwa dua za marehemu Bi Fatuma mama yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, na watu walionizunguka na watu wanaonipenda, pamoja na amri ya Mwenyezi Mungu amenifikisha hapa. Kwa kuna mengi ambayo yametendeka kama miujiza kwa Mwenyezi Mungu kwangu mimi, mengine sijawahi kuyasema lakini nayaona na ni makubwa. Nafikiri ninayo yatamani kuyafikia sasa hayana ukubwa kama hayo ambayo Mungu amenitoa. Kwa kama alinitoa kwenye magumu na makubwa niliyopita, sifikiri kama anaweza kunikwamisha kwenye madogo haya ambayo nayaona sasa. Kwa mimi naamini nitatoboa na boxing itanilipa, kwa sababu natamani na inawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinijalia umri. Nataka kuwa boxer wa kwanza kulipwa hela nyingi kutoka Tanzania, na hilo jambo biidhnillahi karimu, kabla ya mwaka ujao kuisha nitaingia katika hivyo viwango, kwa sababu kwenda Amerika imenifanya nimejifunza vitu vingi sana na ielewa boxing kuliko wanaoielewa watu wengine, juu ya kuwa kuna watu ni bora zaidi kwa kila kitu, lakini naamini kwa uchache wa vitu nilivyojifunza Amerika nitakuwa top 10 katika boxer wanaolipwa vizuri lakini kutoka Tanzania. Hilo ndo ambalo nilikuwa nataka niliweke, lakini nafikiri pia ndo litafungua mawazo ya boxers wengine, kwa sababu najua kuna watu wengine wanakuwa wanashindwa kukuelewa wakati unaongea kwa sababu tu ni ndivyo walivyozaliwa kutokuelewa, au ni mazingira walioishi nayo yanawafanya wasikuelewe. Lakini kuna wanafunzi nao pia hawafaulu mpaka wenzao wafaulu ili waigie. Kwa hiyo mimi nitafanya kadri ya uwezo ili wao waone kadri ya uwezo nao watafanya kadri ya uwezo. Kwa naamini tutafika pamoja. Changamoto zipo nakabiliana nazo, lakini ndio boxer namba moja na inspire maboksa wengi. Wengine wananikubali hadharani na wengine wananikubali wakiwa bafuni wanaoga, lakini ndio uhalisia. Na hata serikali inajua kama dhamana ya boxing Tanzania anayo Mwakinyo. Kuna wakati hawawezi kusema mahali pa wazi kwa sababu ya ukiwa kiongozi wa serikali hupaswi kuegemea pande yoyote, lakini huo ndio uhalisia. Kwa hivyo inshallah nitafika huko na naamini sijafika bado, na bado na uchungu na mafanikio na uchungu na boxing ni kitu ambacho nakipenda, nakifanya kwa hisia kubwa sana. Kwa naamini.
Kuna swala ambalo lipo sasa hivi kwenye maeneo mengi, hususan tuzungumzie kwenye mchezo wako wa boxing. Boxing kuna wengine wanapigana kila wiki, yani kama matangazo yanavyotoka ya television, basi nao kila wiki wana ngumi, kila wiki wana ngumi. Ile ni vipi kiafya? Ni inaruhusiwa kwenye masuala ya boxing kwa kile ambacho umejifunza kuwa kila wiki lazima uwe na pambano, ama kila mwezi, ama boxer anatakiwa kupigana kwa wakati gani hasa?
Bro, kuna professional boxer na watumbuizaji. Professional boxer kwa kawaida anatakiwa mechi zake achukue miezi 3 mpaka 4. Yaani mtu ambaye anapigana mechi zenye maana, zenye mantiki ya mafanikio, mechi ambazo zina ushindani, mechi ambazo zinaweza kukusogeza rank. Lakini kuna watumbuizaji ambao ni ile ile boxing lakini anafanya kufurahisha watu. Unaona? Kitaalam huwezi kupigana kila mwezi, huwezi kupigana kila wiki kwa sababu mwili unauchosha. Boxing ni kazi ngumu sana. Labda kama utakutana na watu ambao hawajui kupigana au sio wapiganaji. Lakini mbali na hilo kutokuingia ndani sana, unajua kila mtu ana ndoto yake. Let's say tuko katika Mwakinyo Food Point, ndio darasa hili tunafundishwa. Katika darasa hili tuko wanafunzi 10 ambapo kila mwanafunzi huyo ana ndoto yake kupitia yule mwalimu mmoja anayetufundisha. Kupitia mwalimu yule ambaye let's say ni Millard, kuna mtu anataka kuwa dereva wa ndege siku moja kupitia mwalimu huyu. Kuna mtu anatamani kuwa daktari bingwa wa moyo kupitia mwalimu huyu. Lakini hapo hapo kuna mtu anatamani kuwa dereva wa lori kupitia mwalimu huyo. Unaelewa? Kwa hiyo imaanisha anayeweza kuendesha malori hana akili, lakini vision yake ndio imefikiria pale na ndio kitu anachokipenda. Kwa hiyo sisemi kama watu wasipigane kila Jumamosi, sisemi watu wasipigane kila mwisho wa mwezi, lakini as a professional boxing hairuhusu, yani haifai. Hata watu wakikufight wanaona kama kuna kitu hakiko sawa kwenye akili yako.
Hauoni kwamba michezo hiyo ambayo inachezwa kila wiki, kila mwezi inashusha thamani ya boxing na kwa wale ambao wanaandaa?
Nafikiri wanaofanya ndio wanashusha thamani zao binafsi, kwa sababu mi sipigani hivyo, lakini siku ambayo nitapigana taifa litasimama kwamba Mwakinyo anapigana, yani mwenye ngumi zake anapigana, mwenye boxing yake anapigana, kwa sababu naweza kuielezea kwa upana, lakini naweza kuionyesha pia kwa vitendo. Nimeweza kuipigania boxing yangu kunitoa hapa nilipo mpaka kunipeleka ambapo sikuwa na watu wote, lakini walikuwepo bado waliamini kama ambavyo nilivyoondoka huku nimeacha watu wananiamini. Kwa boxing yangu itabaki na heshima ile ile, na wao boxing zao zitawavunjia heshima vile vile, kwa sababu huwezi kufanya hivyo ambavyo wewe unazungumzia. Yeah.